Ngojeni kwanza nikunywe maji. Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani, na leo nilikuwa nataka pokeni salamu, pokeni salamu sana kwenye muko. Leo nilikuwa nataka niongee kuhusu hii topic ya single motherhood, wawezi raise sons America vizuri. Ya najua mtaleta shida sana, na by the way hii video ni ya wale wanataka kusaidika, wale wanataka kusikiza. Kama uko independent and all that, au mwanaume hawezi kuambia chochote, please exit. Hii video sio yako. Hii video ni ya wale wanawake wanataka kusaidika, ni kwa sababu kuna issue kubwa ya wanawake wana raise sons especially in America. Na nimenishawaambia mwanamke akiwa Kenya anaweza raise a son na grow up to be a very very good man. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amesurroundiwa, kuna uncle, kuna grandfathers, wanaume wako around huyo mtoto. Lakini ikikuja ni America inakuwa gumu sana, kwa sababu najua America kama ni wewe mwanamke uko peke yako na una raise son, hakuna wanaume wako huko willing kuonyesha your son ways of the men. So nilikuwa nataka kuongea hii issue ni kwa sababu wanawake wengi wa Kenya mnakuja America, mna adopt into hii culture ya single motherhood. Mnataka ku raise sons peke yenyu, na sisemi ni vibaya, but lazima tuangalie, ukiangalia what is the problem. Shida ile iko America mnaiona, na nimewaambia all you need to do ni kuturn on your TV uone local news. Ni kwa nini? Ni kwa nini watoto weusi wa Amerika, ni kwa nini kuna chaos? Ni kwa nini wanauana hivyo kila siku? Ni kwa nini? Ni akina nani wanalea hawa wanyama? Ni akina nani wanalea hawa watoto? Lazima tujiulize. So najua first of all wengi wenyu mtaanza kusema oh, mwanaume aliwacha kivi yenyu nini nini, lakini mnafaa muelewe almost 90% ya divorce zenye zinakuwaga initiated na wanawake, na tunaelewa the system ya huku venye inafanyaga kazi in cahoots. Mnaweza Google hiyo muangalie kwa dictionary. Ngojeni kwanza. Ina work in cahoots na wanawake kuweza kukick out the husband out of the house, ndio huu mwanaume asikue anymore in the life ya mtoto wao, na tunaelewa this ime contribute to what is going on. So kitu ya kwanza, boys, watoto vijana wanahitaji baba yao. Siwezi emphasize hii more than enough. Watoto wanahitaji, boys wanahitaji baba yao. Our teach them the ways of the men. Wanaume, watoto boy wanahitaji baba zao, na hata kama baba yao hayuko karibu, maybe baba yao alipass away, kunahitaji father figure, either utafute mentor, haijalishi, but kunahitaji kuwa na positive influence na son wako karibu. Ni kwa sababu anahitaji hiyo ndio teach the ways of the men. Na mnaelewa hata wale watoto wamereiziwa na mama zao, in the future, kama in the future hawa watoto they are still heartbroken, ni kwa sababu baba yao aliwaacha. Baba yao kwa nini aliwaacha? Na umeona America, you have seen many many cases wanaume very very grown, but they are having to go back kwenda kutafuta baba zao, na wakienda wanapata baba zao walioa, wako na family zingine, they are there in life za watoto wengine, they still get heartbroken. Ni kwa sababu mtoto boy anahitaji baba yake, na ndio the same way na wakuambia unahitaji mwanaume kuraise mwanaume na unahitaji mwanamke kuraise mwanamke. As much as girl child wana need mama yao karibu, hata boy child wana need baba yao. So na ndio unaona hii cases zimekuwa America. Ni kwa nini especially? Na ni kwa sababu mnakuwa incorporated into the system, na ndio kwa sababu hii kesi inaweza onekana ni kama mambo za America, lakini ni kweli. Kama umekuja huku, umekuwa America, umezaa watoto huko, watoto wata grow up na culture America na wana interact on a daily na Americans. Na ndio kwa maana mnaona hawa watoto wengi wamereiziwa bila baba. Watoto wamereiziwa bila baba. Muna turn our boys into girls, mnawaturn into Into girls wanakuwa emotional, hawezi tumia logic ku think for themselves. So kila kitu wana deal nazo juu wamezoea kuwa around kwa energy ya female. Kila kitu wana deal nayo inakuwa emotional. Hawezi depend on themselves, ni kwa sababu wame depend on mama yake saa zote kumprovide everything, kumnunulia Jordan, kumsaidia homework, if there is anything shule mama yake anaenda na resolve that issue. Kama huyu kijana anataka pesa, everything anasaidiwa na mama yake, ana hiyo female energy around. Hakuna that positive male energy around. So huu mtoto kijana ana grow up akiwa sensitive, ana grow up akiwa dependent na akiwa kama kamsichana, anakuwa emotional kudeal na mambo zingine. Na ndio kwa maana mnaona hata America ukienda into the inner cities, ni kwa sababu hawa watoto, unajua mtoto Mkenya akizaliwa huko automatically anakuwa Muamerika. So ni hatuwezi dissociate ati sisi na African Americans ati tuko tofauti. Ni kwa sababu huyu mtoto mtu yote akimuona huko nje ana assume ni African American. Hataki kujua, hakuna venye ata distinguish ni Mkenya until mtoto aongee, na kama amezaliwa huko anaongea kama African American. So ndio kwa maana unaona in the inner cities kuna hii shida ya watu kuwana conflict. Conflict ukiangalia Kenya, mtoto mwanaume amelizwa Kenya, wanajua conflict kuresolve. Mnaenda mnapigana, hiyo koki siku ingine mnaogereshana, mnacheza soka pamoja. Conflict Kenya watu wanaweza kuresolve, lakini America hawawezagi. Ni kwa nini? Kwa sababu wamelizwa na female energy, wanajua conflict resolution ni emotional. Unaenda unaua mtu, unachukua bunduki unaua mtu, ni kwa sababu una deal na emotion, haujafundishwa the logical way ambayo baba anaweza fundisha mtoto, anaweza mfundisha bunduki unaitumia hivi, eh? Na conflict unaweza resolve nini logically, sio emotionally. So hawa watoto wakigrow up wamelelewa on female energy, wana grow up kuresolve conflicts emotionally, sio logically. So ile kitu ingine ni ati hawa watoto wenyu, mtoto ako 13, 14, ako 6'2, utamwambia nini wewe mama Mkenya? Utamwambia nini mtoto wako? Hakuna kitu utamwambia. Na unajua America watoto wanakuwa influence na music, especially music. Hawa watoto wenyu si wanasikiza hii music za huku za America zinaongea kuhusu gangs na kuua watu, sijui nini nini, kuiba. So mtoto kwa 6'2, wewe mama Mkenya na hizo madabo zako umechoka, utamwambia nini? Utamwambia atakusikiza nini? Na unajua tunaelewa boys, kama kuna kitu hawapendi kufall in trouble nayo ni kufall in trouble na baba yao. Boy afadhali ya fall in trouble mama yake ajue kuliko baba yake ajue, kwa sababu wanaogopa sana. So kama kuna huyo mwanaume kwa nyumba, the son atakuwa always always very very scared kuwa in trouble, juu anajua akirudi nyumbani baba yake acheki na yeye, lakini anarudi kwa mama yake mwenye amezoea kumuita my king. Ndio unaonanga hata kwa news mtoto huku mwanaume akicommit crime, mama yao anasema, "Go, he was a good boy, nilimraise ku respect watu wengine." Ni sababu mwanamke hawezi ona aoni makosa ya mtoto wake, at the end of the day ni son wake. So lakini kama kuna baba pale, huyu mtoto atakuwa very very fearful kudeal, kufanya mambo hata baya shule. Na mnajua akienda shule, watoto wanalelewa na internet, wanalelewa na YouTube, wanalelewa na music. Wewe hakuna kitu utaweza kumwambia, mnaweza enda hapo muombe kanisani, but at the end of the day huyu mtoto anahitaji that presence ya mwanaume kwa nyumba ambaye anamuonyesha ways of the man. So ile ingine mnafaa kuelewa, America venye system iko set up, system iko set up for hata ukiangalia mostly amongst African Americans, na ninasema hivyo kwa sababu nyinyi wanawake wa Kenya si mnakuja huku mna adopt, mnataka kuwa kama African Americans, mna kick wanaume out of the nyumba, mnasaidiwa na government. Na sisi si ati na support wanaume, naelewa kuna wanaume wengi wa Kenya mambo zinawaendea vibaya. But at the end of the day, atakaa huyo mwanamume ako, you should find a mentor, mwanaume ambaye it's a father figure for your son. Now, so venye system iko set up ni wanawake wapate watoto Na watoto, so mnaraisia watoto wa government ndio waende prison, na ndio naona many many black male wako kwa prison. Ni kwa nini? Na ni kwa nini hawa watoto wanaenda? Mfo mjiulize ni kwa nini unaona especially ukifungulia news uone inner cities, what is going on? Hawa boys wote mpaka wana glorify kwenda prison, wana glorify mambo za gang, nini nini. The system venye iko set up ni kukick out mwanamume out of the house. First inakuja na child support, na that's another whole issue tukianza kuongea mambo na child support. Lakini government ina way ya kukeep out mwanaume out of the house, na wanaume wengi wa Kenya wamejionea hivi mtamakuni, kick out mwanaume out of the house, na government ina side sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu jela zimejengewa kina nani? Mnafaa mjiulize. Kuna millions ya wanaume weusi kwa jela za Amerika. Na ni nini itakeep your son away from hizo jela? Hakuna. Hakuna kitu itamkeep away asipolelewa vizuri between hiyo age ya 1 up to 7, asipokuwa na that positive influence kwa life yake, it's all gone. Akifika over miaka 7 itakuwa gumu kusaidika. So hizi jela zimejengewa watoto weusi. Sad to say, but hiyo ni ukweli, watoto weusi. Na ni kwa nini hata ukiangalia, na mnafaa mjue kwanza jela za huku zinakuwa ni kama ni kama private institutions, na ndio unafaa kuangalia hata hizi private institution. Ukiangalia kuna correlation ya foreclosures. Ukiangalia ile city unaishi kama kuna foreclosure mingi, unafaa ukuwe very very aware kwanza kama uko na son. Ni kwa sababu hizi foreclosure ndio msijiulize hizi foreclosure ziulipwaje watu waki forfeit ama wakilemewa kulipa nyumba zao, hizi foreclosure. So hizi prisons ziko privatized, so zina hizo private institution zinaweza sue hata state kwa kukosa kuwaletea more inmates, kuwaletea prisoners. So our prisoners wana contract, wakienda pale kwa jela wana sign contract na hizi private institution ambao ndio inaown hiyo jela ati wata provide labor, na ile labor ndio inaenda, ile labor ina produce pesa, na hizo pesa ndio zinatumika ku offset hizi foreclosure. So there is a very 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 high correlation ya foreclosures na the amount of blackmail wenye wako kwa jela. So nyi wanawake wa Kenya mjue your sons wanafall hiyo category ya blackmail. So msipoweza kuwalelea vizuri in terms of wakuwe na very very positive father figure, hao watoto wataend up huko kutafuta father figure, watajoin gangs cause zinawapatia that feeling of acceptance. Hiyo wanaume wengine wana accept baba yao aliwakataa, so wanaona huku ndio tunaweza pata acceptance. So ni unafaa ujue hata kama umekosana na baba ya mtoto wako, find a male, positive male figure ambaye atakuwa na mentor huyu son wako, otherwise ata end up into the system, eh? So ile kitu kingine ni na ukiangalia ni yes, kuna wanawake wanasema, "Oh, nimeraise my son very good, amegraduate Harvard." Yes, mtoto wako, yes, umemraise, anaweza pass test and all that, lakini huyu mtoto hana life skills, hana life skills. Mtoto hata ajui kukata nyasi. Hakuna kitu ukimwachilia out there in the world, hakuna kitu anaweza fanya kupata hata pesa. Ndio kwa maana wanahitaji wanaume wenye watawafundisha. Unaweza enda hapa na pale upate pesa, unaweza kata nyasi. Ukizunguka hizi neighborhood mingi zinaruniwa na wanawake, utaona hata nyasi ya watoto they don't care, hata wakati nyasi. Ni kwa nini neighborhood ziko trashed all over, eh? Hakuna hao watoto hawajafundishwa skills za kupata pesa, na ndio kwa maana unaona kuna ukora mingi, nini, kuuana, ni kwa sababu hakuna, there is no way, hakuna mtu amewafundisha a way ya kuweza kupata hizo skills za kupata pesa. So hii it's a very very extensive topic, naweza kupenda kuongea, but ni vitu mingi naweza sema, but kenye nafaa niwaambie nyinyi wanawake wa Kenya, mnakuja America, mna adopt ways za African Americans, mnataka kuwa those strong independent single mothers.
Mna put out the father of the child. Hakuna mtu mwanaume mwingine positive anakuwa in the life ya mtoto wako wa kumuonyesha ways of the men. Eh? Mnafaa mjue ni aje, otherwise your sons wata end up in the system. Na wakishaenda shule, cause wanasoma na Americans. Huh? Your sons wanajua vitu mingi kukuliko. Wewe hujui, unamuonanga, you see son amerudi hapo nyumbani. You don't know what is going on. Ndio kwa maana unaona kuna very very high suicide rate ya watoto wa Kenya. Huh? Especially wale hakuna father figure. Wengine wao unasikia watoto wanaiba, wanaenda huko wanaiba, wanaua watu. Ni kwa nini? Huh? Hawa watoto hakuna venye hawa watoto hakuna father figure in the house. Huh? Cause ka kuna father figure atakuwa ameanza kufix hizi mambo zote. Huh? So nyinyi wanawake, you need to start up. Mkuja kama ni America, take the good out of it. Wacha kuwa so juu naona system ina protect wanawake sana, ati sasa itakusaidia ku separate the father ama the father figure of your child na mtoto wake. Let there be a man, a positive figure in your son's life. Mara nyingine ni Mshamba Marekani na ninawapenda sana wote.